Zanzibar, kisiwa ambacho kimezungukwa na bahari Hindi, hivyo usafiri na starehe mbalimbali yanahusisha maji kwa kiwango kikubwa. Wavulana katika maeneo mbalimbali visiwani humo hushiriki michezo tofauti tofauti kwenye maji, lakini ni nadra kumkuta msichana akiwa na ujuzi mjarabu wa kuogelea. Sasa mafunzo maalum ya kuogelea yanatolewa kwa wasichana ili nao wawe na ujuzi.
Nilipokuwa mdogo nilikuwa naona kawaida tu, kwa vile ilikuwa sijui nini kuogelea, lakini nilipokuwa mkubwa nilikuwa najisikia aibu kumwona mwanamume anaenda kuogelea, lakini mimi mwanamke sijui.
Unatakiwa unaposafiri usiingie kwenye boti kama hujavaa koti la kuokolea maisha.
Mila na tamaduni katika kisiwa hicho hazikutoa nafasi kwa msichana kuweza kushiriki ipasavyo katika mafunzo ya kuogelea, yawe rasmi ama yale ambayo wanajifunza wenyewe. Mafunzo hayo sasa yameleta utofauti katika jamii ya Zanzibar.
Nilipoanza kuogelea, jamii ilikuwa inachukulia kama napoteza wakati, kama mtu asiyejielewa kweli anaenda kuogelea mwanamke, na si kazi ya kike ya kuogelea.
Nyosha mikono, Jumaa, ajisukume.
Wanafunzi kama Sabrina wanafahamu umuhimu wa kujua kuogelea.
Siku ya kwanza mimi kuogelea ilikuwa na furaha, maana ilikuwa sijawahi kuogelea. Wenzangu walikuwa wana furaha, maana ilikuwa navyo hajawahi kuogelea. Watu walikuwa wanasema, "Hii, we Sabrina ana hamu na kuogelea, hii we Sabrina ana hamu na kuogelea." Tena mimi nasema, ehe, mimi na hamu na kuogelea. Na walimu wetu ingelikuwa kama hawajasema tufundishe kuogelea, ingekuwa watu wengi, ingekuwa kwa hatari sana, maana watu hawajui kuogelea.
Watu hawakuwahi kuhofia ajali za baharini hadi mwaka 2011 wakati mkasa wa ajali ulipotokea, meli ya MV Spice ilipozama na kuua takriban watu 200, wengi wakiwa wanawake na wasichana ambao hawakujua kuogelea. Mkasa huo ulifanya wazazi wengi kubadili fikra zao.
Unagusa ile kamba ya mwisho kwa mkono.
Huo ndio wakati kundi la watu 9 wakiwemo wasichana na wanaume walianzisha mradi wa kuogelea kwa jina Panje. Miongoni mwa waanzilishi wa mradi huo ni Mwalimu Osman.
Ilikuwa ni vigumu sana kuwafundisha wanawake, lakini mimi mwenyewe nikiwa kama mwanzilishi wa ule mradi nilianza na mtoto wangu mimi mwenyewe binafsi. Na pia kuna mjumbe mwingine ambaye ameshafika mbele ya haki sasa hivi, alikuwa akiitwa Almakame Cheupe, naye pia alileta mtoto wake wa kike, tukawa kama waanzilishi wa ule mradi.
Mwanzoni hata babake Sabrina alichelea kuyakubali mafunzo haya. Sasa ana fahari sana kwa bintiye.
Meli ile ilipozama, nikaona nisiwakataze watoto wangu kwenda kujifunza kuogelea. Zamani wasichana walikuwa hawaogelei sana, ushafahamu. Sasa mimi ulipokuja mfumo huu wa kuogelea, ina maana nilifurahia sana, ina maana mpaka watoto wangu waweze kuogelea.
Hadi leo Siti Haji pamoja na walimu wa uogeleaji wa Panje wamewafunza wasichana na wanawake 5,000 na wanatumai wanaweza kuwafunza wengine zaidi.